Mmezungumzia Mtibwa pamoja na Mnyama ambao wanakutana Manungu Turiani. Of course ligi kuu Tanzania bara imeanza leo.
Ndio.
Umeanza leo na bao la kwanza la msimu limefungwa na Elius Maguri Geita dhidi ya EF away hiyo. Wameshinda. Kwa hiyo tuwatakie ligi njema wote. Na ulisema nani top 3 yako nani? Maana unaanza kusema mnyama anapasuka. Alafu siku ile kwenye mbio za ubingwa ukatangaza.
Kwani akifungwa mechi moja ndio ubingwa umeondoka?
Una nafasi ya kubadili mawazo.
No, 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 no. Nafasi ya kwanza ya ligi ya msimu huu Mnyama Simba. Nafasi ya pili Azam FC. Nafasi ya tatu Young Africans. Nafasi ya nne Singida Fountain Gate. Hii ndio top 4 yangu.
Mimi top 4 yako. Mimi nitabadili mawazo.
Kwa hiyo Yanga bado tuko namba 2.
Ndio.
Mimi ameweka namba 3.
Yanga watamaliza nafasi ya tatu.
Wakati huo unasema ni moja kati ya timu kikosi bora.
Mimi ubingwa niliwapa Yanga. Na hizi mechi mbili zimezidi sababishe niimarishe mawazo yangu. Na nitatoa nani labda kocha wangu akiondoka pale ndo Simba anaweza akachukua.
Kwa still bado uko kwenye Yanga.
Mbona sasa ueleweki yani?
Bado niko kwenye Yanga.
Sasa mbona umeanza tena mara Simba akitoka Simba sio Simba, Simba anachukua.
Brazil akiondoka ndio
Mbrazil gani?
yule kocha.
Robertinho.
Flow haipo kabisa katika Simba bwana.
Unataka kusemaje? Yaani kwamba
Robertinho akiondoka ndo naweza nikairudisha Simba kwenye ubingwa, lakini so far mawazo yangu yako vile.
Kwa nini unataka aondoke?
Sioni flow ya mpira pale. Watu wamejifungia Uturuki, unakimbizwa vipi na watu wamejifungia Kigamboni?
na katika hili.
Wewe Adela uliangalia mechi ya Simba na Yanga?
Katika hili hata mimi nakubaliana na Edo.
Nilifuatilia, sikuangalia kwenye, nilisikiliza, yes.
Sawa, lakini ungeangalia hiyo mechi, hujui nani alikuwa Uturuki, nani alikuwa Kigamboni.
Wa Kigamboni ana afadhali.
Kwa kiasi kikubwa nakwambia.
Wa Kigamboni yuko vizuri kuliko wa Uturuki.
Ukiangalia ile flow nini na nini.
Yeah. Bahati si basi wa Kigamboni hana bahati.
Nimemsikia Ahmed Ally anasema kitu cha msingi kilikuwa matokeo. Simba na Yanga hawajawahi kuwa hivyo. Wanataka sababu mnyama ana uwezo wa kufunga na akaupiga mwingi. Haya mambo ya kujivunia ngao bila kiwango kizuri, unafikiri watu wamelizika?
Yaani ukilinganisha Simba ambayo ilicheza kwa muda mfupi msimu uliopita chini ya Juma Mgunda, kwa opinion yangu Simba ilicheza vizuri zaidi kuliko Simba iliyocheza dhidi chini ya kocha Robertinho.
Alafu wakati ule,
Yaani hata huo mpira wa kutazamika. Kwanza alipata matokeo mazuri kwa sababu alipeleka team group stage, alikuwa ni Juma Mgunda, lakini Simba ulikuwa unaona hata boli linatembea. Yaani saizi kunaonekana Simba kuna wachezaji, timu bado ni papatu papatu.
alafu angalia kwa mfano zile friend match za kule, nataka nijue kiwango cha timu ambazo walikuwa wanacheza nazo. Zilikuwa zinatoa matumaini sana Uturuki. Nakumbuka tulikuwa tunakaa hapa. Alafu Yanga kajifungia, kuna siku kacheza na wachovu, wakashinda 10
Sema kuna siku niliona picha moja ameposti Haji Manara ya hiyo timu. Yaani unaweza kufikiri kama ni mhudumu wa kwenye petrol station. Yaani huyo mpinzani kaweka mpira kifuani. Nikasema huku kumekucha huku yani.
Kwa sababu unapata friend match kama 3 4 Uturuki. Unatazamia tempo iende juu kidogo. Alafu ukiangalia Yanga pale, nilikuwa naona Yanga wanajifungia na wachovu, wakajipigia 10. Nikasema huu uongo. Kuna siku moja wakacheza mechi mbili. Moja wakashinda, moja suluhu. Nikasema hawa wanajidanganya. Lakini wameenda Tanga, wao ndio wamecheza kwa superiority. Kuna watu walikuwa wamecheza na timu ngumu Tunisia. Ndugu zangu Azam. Ucheza na Esperance, unacheza na Etoile. Regardless ya results.
Azam si alikuwa anaweka mpira kwa pani pre-season, umesahau?
Amekwenda pale amekimbizwa anacheza rafu. Nikasema
Sasa rafu ambazo yeye alichezewa kule kati ya mpira kwa pani, Azam ndo kaenda kumchapa Yanga kule. Vile vile yani.
sasa nikasema hizi kambi hizi wakati mwingine kweli zina mbwembwe.
Matokeo hatuyaoni.
Yanga anapataje fitness ile nani? Avic Kigamboni. Alafu wanakwenda nje ya nchi mbali kwa Waarabu, unapata friend match, ukirudi tempo iko chini.
Mpira utembei.
Alafu Yanga ndo mpira umetembea dhidi ya hao wote wawili.
Lakini Edo lazima tufike sehemu tuheshimu mchezo wa mpira wa miguu. Sio tukiziacha Simba na Azam ambazo zimekwenda pre-season na kucheza hizo mechi ambazo tumeona. Uliona jana usiku Manchester United. Yaani wameanzia pale pale kwenye mbeleko. Unanielewa? Yaani United pamoja na pre-season yote, usajili wote, Yaani wameanzia kwenye mbeleko ili ligi iende.
Ila Ten Hag anaweza akawa kama Robertinho.
Se.
Kama mambo yakiendelea vile msimu huu Ten Hag naye ajiangalia, anaweza akakaa Robertinho.
Ndio maana nakwambia sometimes tuheshimu mpira. Maana jana ukijaribu kuwatazama
Wanasema Nyerere Day.
Hadi Man U jamani.
Nyerere Day. Kuna mmoja wao anaweza akawa ameondoka.
Hafiki.
kati ya nani na nani?
Robertinho na Ten Hag. Sababu Ten Hag sasa hivi visingizio vinaisha, madirisha na kwenda United inasajili. Impose basi aina yako ya mpira kidogo pale tuione.
Wewe si Mdachi?
Nani Mdachi?
Kocha.
Impose kidogo, kuna kitu kidogo tu tunakiona.
Afu Wadachi na wa Brazil si unajua utamaduni wao yani.
Na tuoni. Shauri zao. Christmas wanaweza wakaenda Moshi wakiwa hawana timu.
Haifiki.
Bila kwambia Adela.
Nimeona wengi pia wanamtabiria sana Robertinho.
Flow hatuioni bwana. Unajua unaweza usipate matokeo lakini au ukapata matokeo lakini lazima kuna kitu fulani kile kizunguzungu kinaonekana. Alafu culture ya Simba. Unajua zamani Oscar, Yanga ilikuwa ni timu ya mbio. Piga mbele, ndio maana Yanga ilikuwa inazalisha mawinga wengi sana. Kabla hata hawa kina Ngasa zamani hapo kina Mtekele, piga mbele hivi. Sasa hivi Yanga wanauweka chini, wakati Simba kuweka chini ndio ilikuwa ni jadi yao kuliko Yanga. Kwa hiyo unafikiri watu wa Simba sana sana wenye umri mkubwa wananielewa ninachokisema kwamba sisi tuna mpira wetu ambao ndio Yanga anaucheza sasa hivi. Kwa mfano hivi ukiangalia hivi unaona kabisa. Ndio maana Simba ilikuwa inatoa viungo wengi sana wakati huo. Kina Gaga, kina nani, ni timu ya jina lao la utani ilikuwa ni Lunyasi, yani kuweka mpira katika nyasi. Unafikiri watakaa na huyu kocha kwa muda mrefu?
Na Edo ulikuwa unazungumza kwamba kuna huo mpira mzuri unaitwa sex football. Watu wanafurahia kuiona namna ambavyo timu inacheza au kupata matokeo. Tukitaka kuwa wa kweli wa kweli wa kweli, Simba hata matokeo hawapati. Unanielewa?
Ndio.
Mechi tumewaona hapo dhidi ya Singida Fountain Gate. Yalikuwa mambo yale yale ya Rose Muhando.
Ni bebe.
Unanielewa? Yes, Simba angekufa. Si tusema jana hapa. Mechi dhidi ya finali dhidi ya Yanga. Nako pia ni mambo yale yale ya Rose Muhando.
Ni bebe.
Unanielewa? Unajua Jose Mourinho alikuwa na mpira ambao mashabiki hawaupendi, lakini alikuwa anashinda.
Au open. Lakini matokeo.
Kwa mfano Simba angeweza kutocheza sex football, lakini akamuwasha Singida. Akakutana na Young Africans, akamuwasha. Kwa hiyo huoni matokeo moja kwa moja, huoni pia mpira mzuri.
Vyote havipo.
Yaani ukute kocha alikuwa zake yuko Brazil huko, timu iko Uturuki, mechi zinachezwa Tanga. Unanielewa? Ndio unachoweza kukiona kwa haraka haraka. Kwa hiyo as a coach bado ana kazi kubwa, na hapa ni pagumu kuchomoka kwa sababu wachezaji wapo.
Alafu Simba ina michuano migumu. Yaani achilia mbali Champions League, Simba inacheza Super League. Michuano ambayo inahusisha vigogo watupu. Na kusema kweli maamuzi mazito Simba na Yanga mimi ndo ninachowapenda.
Tusije tukarudi kama msimu mmoja hivi Simba watu walikuwa wanajipigia tu, unakumbuka? Alikwenda kucheza na AS Vita, watu wakampa gwara. Akatoka hapo akaenda kucheza na Ahali, akapigwa 5 tena. Huko kubaya.
Simba wao.
Wasafi Festival, Wasafi Festival 2023.
Kivumbi leo. Imeenda.
Powered by Airtel, Wasafi Bet, Pepsi, Wekeza na Tanzania ya Samia, Precision Air, The Rock City Marathon, Korosho Marathon, Magic Builders, Lake Oil na Tulia Trust.